Msanii aliyopo active Afrika Mashariki na Kati ni Diamond Platinumz. Diamond Platinumz 2024 ni mwaka ambao anatakiwa kuusahau mara moja. Ni mwaka ambao umempa mafanikio makubwa mno kupitia muziki wake. Kwangu mimi naweza nikasema ni mwaka bora wa muda wote kwa Diamond. Yaani mwaka pekee ambao Diamond ndio amefaidika na muziki wake pakubwa ni mwaka 2024. Kwanza hakuna wimbo wowote shei kuutoa mkubwa kama KOMASAVA. Huu ndio wimbo mkubwa zaidi kutoka kwenye maisha ya Diamond ya muziki. 2024 Diamond kaiseti standard kubwa ambayo kwanza itampa shida mno. Itampa shida. Standard kubwa. Imagine anaenda kufanya show, analipwa mpaka dola milioni 1, bilioni 2.3 za Kitanzania. Sio mchezo hiyo standard. Imagine Diamond anaenda kuperform kwenye tukio la utoaji tuzo la Kafu Morocco 2024. Diamond kaperform kwenye club kubwa ya inaitwa Blue Club Dubai, ambayo akina Kanye West, akina Travis Scott, akina Chris, akina Davido, akina Burna Boy wakienda Dubai wana perform. 2024 hiyo hiyo Diamond kafanya kwanza kafanya show, kapiga show Afro Nation. Hilo la kwanza. Afro Nation. Diamond kapata collabo na Jason Derulo 2024. Diamond wimbo wake umefanyiwa challenge na Chris Brown 2024. Diamond kaperform South Africa mbele akiwa na Jason Derulo. Wow, what a year kwa Diamond. Mwaka bora kabisa. Mwaka bora, na ni mwaka ambao Diamond atakuwa kusahau, kwa sababu atakuwa anafanya kila kitu anafananisha na mwaka. Kila kitu utakachofanya watu wanakukompea. I know Diamond, wewe unajua hicho. Chochote utakachokifanya watu wanafanya comparison na KOMASAVA. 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 Shida moja ya kutoa hit song ndio hiyo. Leo hii tunamzungumzia msanii kama Wizkid, anaonekana ka drop kimuziki kwa sababu ya wimbo mmoja tunaitwa Essence. Wimbo wa Essence ndio unamtesa Wizkid mpaka leo. Atafanya nini atoe wimbo ambao utakuja kufika level ya Essence? Hiyo ni challenge alionayo Wizkid. The same kwa Diamond. Hiyo ni challenge ambayo wewe unayo, na ndio maana umetoa wimbo unaitwa Holidays. Bonge la wimbo, wimbo mkali. Lakini why people they don't talk more like kama KOMASAVA? Kwa nini? Wimbo ambao hujafika level ya KOMASAVA. KOMASAVA haikuhitaji maneno mengi. Pap pap, koma imeenda. Moja ya kitu ambacho najua kinakusumbua kichwa, utafanyaje kuweza kumaintain standard ambayo umeitengeneza? Ukiset standard, hakikisha una maintain. Hiyo ndio challenge ambayo wasanii wote wanayo duniani. Na ndio maana msanii akiweza kumaintain anaonekana GOAT kama Chris Brown. Hey, Chris Brown kakutana na mishale, misukosuko mingi. Wamarekani wametaka kumpoteza, lakini mwamba ameng'ang'ania. Leo hii tunamtaja kama miongoni mwa wasanii bora wa muda wote duniani kwa sababu standard aliyoitengeneza ameweza kuimaintain. Kama umetuaminisha hivyo, tunataka ngoma zote ziwe level hiyo. Na ndio maana watu wanasubiri tu tuwe ngoma ya kwanza, ya pili, wanasema ah, hamna kitu. Au watu waseme yes, jamani mwamba. Maana yake nini? Utoe nyimbo ambayo ita maintain level uliyoiset wewe. Na matunda ambayo Diamond, unaona shows zinafanya hizi Diamond, KOMASAVA imemfungulia. Ana show Abidjan, anaenda kufanya show Abidjan tena, ana show huku na huku. Yote ni kwa sababu ya wimbo unaitwa KOMASAVA. KOMASAVA imefungua milango. Sasa ile KOMASAVA ndio imesababisha Diamond kaseti standard ya hali ya juu. Na ndio maana leo hatuwezi kumcompare Diamond na msanii mwingine yoyote kwa sababu yeye ameseti standard kupitia muziki wake. Usipoweza kuimaintain hiyo standard aidha kwenye kufanya show, hizi show unazozifanya usipozifanya tena, maana yake tutasema Diamond ameshindwa kumaintain standard aliyoitengeneza. Moja. Mbili, usipotoa nyimbo ambazo zina level ya KOMASAVA Shoe, even Holiday nyimbo ni kubwa. Maana yake usipotoa nyimbo level hii, tunasema ah, Diamond alibahatisha au Diamond ka drop. Mimi sina doubt na Diamond. Nazungumza hii maana yake ni kwamba 2025 lazima tumuone Diamond kwenye level hii au tumuone Diamond kwenye level kubwa kabisa, level ya kina Burna Boy. Ana uwezo wa kuitwa mpaka kwenye matamasha kama Coachella. Ana uwezo wa kwenda kuperform kama ameweza kuperform kwenye tukio la utoaji tuzo la CAF, maana yake ana uwezo wa kuperform kwenye tukio lolote lile la FIFA. Rafiki yake tulisha kumwona ameenda mara nyingi sana FIFA. Rais wa FIFA Infantino anajuana sana na Diamond. Sasa unawezaje kufika pale? Kwanza uwe na connection ya watu. 2025 tunahitaji kumuona Diamond juu zaidi, awashike wengine mikono. Tutakupimaje? Kupitia kazi. Watu wanataka kuona kazi, kwa sababu standard anatengeneza msanii mwenyewe. Yaani standard ambayo Diamond anaitengeneza, hakuna msanii ana uwezo wa kuifikia hiyo standard. So maana yake ni kwamba ili uweze kumaintain kwenye hiyo standard, uwe na vitu viwili. Kwanza, pesa. Pili, muziki wako uzungumze. Hit song zinawasumbua wasanii, watafurahia tu wakati wimbo una hit, ila baada ya hapo ni stress. Kila ukitoa nyimbo haifiki level ya hit yako, unaanza kupata stress. Nitafanyaje, nitafanyaje? Na ukiangalia watu mitandaoni wanakuataki, watu wanakuataki mitandaoni, unaweza ukapata depression, ukapanic, ukaanza kuachia manyimbo ambayo hana hata maana. So maana yangu ni kwamba standard uliyoitengeneza, my brother Diamond Platinumz, you have to maintain it. And I know you can because una hela, una power ya kufanya muziki. Yaani ndio faida ya kuwa na hela. Una uwezo wa kuitafuta kolabo yoyote kubwa. Na kitu ambacho mimi nataka kumshauri Diamond 2025, tunatakiwa tununue kolabo. Kolabo tunazinunuaje? Lazima tuinvest pesa nyingi kwa sababu ya kupata kolabo kubwa. 2025 ni mwaka wa kutumia pesa kutengeneza pesa. Lazima tuinvest kwenye kolabo kubwa. Lazima. Ukitaka kumaintain kwenye hii game bro, standard uliyoitengeneza, you have to invest money kwenye kolabo. Kwenye kolabo. Tupate at least kolabo na Chris Brown moja. Kolabo na Chris Brown moja tupate. Kwa nini ashindikana? Mbona akafanya na kina Davido? Na mbona akafanya challenge ya wimbo wa KOMASAVA? Hakuna kinashindikana bro. Kama watu wanasema uliweza kumlipa Chris Brown akakufanyia challenge ya KOMASAVA, why usimlipe tena huyo huyo Chris Brown ufanye naye collab? Mimi naona ni kitu ambacho kinawezekana. Nilisoma sehemu moja, most popular artist 2024, Diamond yupo pale. Yaani wasanii ambao walikuwa wanazungumzika 2024 yuko pale. Utawezaje kuimaintain? Lazima uwekeze pesa kwenye muziki.